Audhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, ndugu zangu katika iman, ikiwa ni siku nyingine na mara nyingine tena tunaendeleza darsa zetu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran za dhati ziende kwa wale wote ambao wanafuatilia darsa zetu, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Lakini ikiwa bado huja subscribe, basi itakuwa bora uweze kusubscribe ili uweze kupata kila maudhui mpya tutakaiweka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, ninakuleteni Suratu Alwiqaya. Hii Suratu Alwiqaya bimaana sura ya kinga. Hii sura ni miongoni mwa sura ambazo zitakukinga wewe kutokana na mambo mabaya, kutokana na madhila ya mashaitani, kutokana na hila za wachawi, kutokana na hila za mashaitani, hila za kibinadamu. Sura hii ni miongoni mwa sura adhim sana, laha sirrun adhim. Sura hii ina siri ya kuweza kukukinga wewe na kila aina ya uadui kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii wengi hawaijui, lakini mimi nakupa hii, ifanyie kazi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe mwenyewe utaona majibu. Sura hii nayo siyo sura nyingine bali ni Surati Zukhruf. Surat Az-Zukhruf. Sura hii isome kila yaumin, kila siku, maratan wahid. Isome kila siku mara moja tu, kila siku isome mara moja nyakati za asubuhi. Isome sura hii mara moja nyakati za asubuhi, na utaisoma kwa nia tu alhifdhi, kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na kila aina ya shari, akukinge na kila aina ya vitimbi, akukinge na kila aina ya ubaya. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata hifdhi hakikatan, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ichukue hii ndugu zangu katika iman na uweze kuifanyia kazi, lakini pia usisahau kuweza kushare ili na wengine wapate faida kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.